Jeshi la polisi mkoani Mtwara linamshikilia mkazi mmoja wa kijiji cha Kawawa, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, kwa tuhuma za kulawiti watoto watatu huku akiwatishia maisha kwa panga. Taarifa kutoka Mtwara inasomwa na George David.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Lucas Mkondya amesema watoto waliolawitiwa ni wenye umri wa miaka 13, 14 na 15, ambapo mtuhumiwa huyo alienda nao porini na kuwafanyia tukio hilo.
Aliwatishia kwa kuwakata panga, hivyo akawafunga kamba na kisha kuwalawiti. Wakati akifanya kitendo hicho, wananchi walimuona na wakamzingira, wakamkamata na kutoa taarifa polisi. Polisi wakawahi pale kwenda kumuokoa na kumchukua kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria.
Sharifa Hassan na Nasoro Abdalla ni baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kawawa, wakaelezea namna walivyokerwa na tukio hilo.
Wasia kina baba wote, hili swala msirudie tena, msifanye swala hili mbaya. Na watoto anajimwaga sana huko kwenye minazi kutafuta hela. Kwa maana mkiendelea mtaonyesha tabia mbaya kijiji chetu cha Kawawa. Hamna tabia mbaya, tunaona ajabu safari hii leo. Watoto wote tumesoma hapa, tabia haijatokea, tunashangaa leo kwa nini?
Mimi huyo alofanya tukio ni shemeji yangu, lakini mimi sijalizika na lile tukio. Nilipokuja kusikia nimefadhaika kutokana na wale wanafunzi ambao waliotendewa kile kitendo ni wa kwangu. Nazungumzia wa kwangu kwa sababu mimi ninahusika au nashughulikia shughuli za shuleni, maana mimi mvuaje.
Katika tukio lingine limehusisha wakazi wawili wa kata ya Namiyonga wilayani Newala ambao ni Musa Bakari na Sofia Solehe wanaotuhumiwa kumchoma kisu kifuani mpaka kumsababishia kifo Ahmad Salum.
Marehemu alipikiwa chakula na baada ya kula hakushiba, hivyo akamshinikiza mkewe huyo kumwandalia chakula kingine. Baada ya hapo mwanamke alikataa kupika chakula kingine, kwa hiyo ukazuka ugomvi kati ya mtu na mke wake.